Hii ni KB TV Online. Classic.
Naam, naitwa Isaac Stumai Ladi, mtangazaji wa KB TV Nyarugusu Camp. Leo kwenye kipindi chetu cha Tujuze tunakuja kujuzwa na viongozi wangu ambao unawaona wanazunguka hapa. Ni kile ambacho tulikuwa kwenye sherehe ambayo umu ni wana Amani ambao waliwahi kusoma hapo kwenye primary. Nafikiri nikisema EP Amani unakuwa umeielewa. Pia nije niseme nitaanza kwa kuomba kidogo utambulisho wa grupu, lilianza lini na yupi nani anahusika na kitu alichokianzisha. Braza, mambo vipi?
Nzuri.
Ni mara yako ya kwanza kwenye kamera za KB TV, tuambie unaitwa nani?
Mimi naitwa Isa Fadhili Kisesa, wengi wanapenda kuniita Tumba Boy.
Ndio. Tumba Boy, niseme jina kama hilo ni group lenu hili lina miaka mingapi?
Group letu kweli lina miezi 5 tu.
Ndio.
Na leo ndio limefikisha mwezi wa 5 tarehe 8 leo hii.
Ndio. Ni changamoto gani mlikutana nazo kwenye kuandaa sherehe kama hii ya kugawia mama zetu au tuseme bibi zetu zawadi kama hizi?
Naam, kila kitu lazima kiwe na changamoto. Kuna changamoto ambazo tumegawia sababu watu ambao tulikuwa na panga kuwagawia walikuwa ni wadogo, but changamoto imejitokeza tukasema ngoja basi tuongeze wengine. Pia tumepata changamoto pia kwenye swala la zawadi ambalo pia tumejaribu kununua zawadi zingine juu kwa kuongeza ili mambo yawe mazuri zaidi, na tumeweza pia kupata changamoto hasa kwenye mambo ya ugawaji ambapo pale kidogo kidogo tumkose mama mmoja, ila mambo yote yameenda vizuri. Tunamshukuru Mungu kwa hilo swala.
Ndio. Vizuri sana. Ngoja niongee na dadangu. Dada, mambo vipi?
Fresh tu.
Ni wewe ni mmoja kati ya wanakundi, ulijisikiaje wewe wakati umealikwa kwenye kundi hili?
Ya, yani sweti nimealikwa, yani mimi acha tu nijitambulishe kwa majina, mimi naitwa aka Bijou Lusambo Kadete Mnyamwezi fulani hivi aka Beloved. Ya, mimi namshukuru Mungu. Tulianzisha hili group letu ilikuwa ni mwezi wa kwanza, ila tunamshukuru Mungu mpaka saa hizi tuliandaa mpango huu wa kuwa na sherehe, lakini tunamshukuru Mungu tumemaliza kwa amani yake.
Unaweza ukawashauria wengine ambao wako nyumbani labda walisoma miaka hiyo iliyopita, nini cha kufanya ili na wenyewe wafanye kitu kama hichi?
So mimi cha kuwashauri tu ambaye atakayetizama TV hii akituona inabidi naye kama amesomea Amani itabidi naye ajiunge pamoja nasi ili tuendeleze Amani isonge mbele na tupate kutambulika zaidi na zaidi. Yeah.
Vizuri sana. Ndugu yangu, wewe unawashauri nini wale ambao labda wataki kuingia kwenye magrupu? Wetu wengine wanakuwa wanaogopa kuingia kwenye magrupu zaidi sana.
Nafikiri wengi wanashindwa kuingia kwenye magrupu kufuatana na michango kuwa mingi sana. Ya, ila cha kuwashauri kwamba waje wajiunge. Ya, kupata mchango na kukosa mchango yote ni matokeo. Ya, waje wajiunge, tunawakaribu sana.
Ndio. Hivi kwenye group lenu labda haijawahi kutokea mmemuunga mtu akawa anatuma picha ambazo hazihusiani zaidi sana na group?
Hapana kabisa, haijawahi kutokea.
Na nini mnachokifanya kama mtu akija kujiunga na anaanza kutuma picha ambazo hazihusiani na group?
Lazima tutamdelete kwenye group letu.
Ndio. Na ni kipi unaweza kumshauri yule ambaye anaweza kuja na fikra za hivyo?
Ya, ni kwamba samahani kwanza sijaelewa swali vizuri.
Nani unaweza kumshauri mtu yule ambaye amekuja na fikra za kutuma picha ambazo haziruhusiwi kwenye group, unaweza kumshauri nini? Kabla hajaingia unaweza kumshauri nini?
Cha kwanza ni kumpashia taratibu pamoja na sheria za group letu ili aelekezwe pamoja na kufundishwa ili aelewe zaidi.
Ndio.
Yeah.
Hivi group lenu lina maana gani? Yaani tuseme lina sheria ngapi?
Sheria zipo nyingi tu ambazo tuliziweka sisi kama viongozi, kwa maana kwenye kundi wanakuaga watu ambao wanakujaga kwa misingi ya kubomoa kundi. Tulikaa chini kama sisi viongozi tukaweka sheria zetu, ni sheria kama 10 na hivi za msingi zaidi.
Ndio, watajie kama tatu ambazo zile kubwa ambazo hata akiingia akijua hizi tatu lazima niepukane nazo.
Ya kundi letu kama kundi letu, kwanza sisi wenyewe kama viongozi tuliliweka, wala wanakundi tuliliweka ni kwa malengo ambayo ni malengo mazuri sana. Kwanza tulikataa grupu letu lina, yani kwenye grupu haitakiwi kutuma vitu ovyo ovyo visivyokuwa na msingi au visivyokuwa na maadili mazuri. Grupu letu lilipo kwa sababu ya kutuma mambo ya ushauri na kadhalika. Mambo mengine yote yale ambayo yahusiki na kundi letu, kwanza huyo mtu tukimuona lazima tumleft kabisa.
Waambie unaitwa nani, labda umeanza kuongea hawajakujua jina.
Ya, samahani sana kwa sababu nimeanza kuongea sijajitambulisha. Kwa majina naitwa Riziki Bita, najua wengi wao wananifahamu hapa, watakaoniona kwenye grupu watakuwa wananifahamu.
Vizuri sana. Ndugu yangu, labda samahani hujajitaja jina, labda kuna mtu alikuona tuliongea na wewe lakini hajajua jina lako.
Vizuri sana bwana mtangazaji. Mimi kwa majina naitwa Mwezi Bin Ongolo, maarufu kama Moboni MP. Yeah.
Ndio. Vizuri sana. Hongera zako MC.
Asante sana.
Unaitwa nani? Labda watu wanatuangalia hapa.
Ya hakika ni mara ya kwanza kwenye TV hii. Mi najulikana kwa jina la Jean Pierre, ila maarufu kwa jina la MC wa Poto, MC wa Bulaya.
MC wa Bulaya, ongera zako, na kidogo labda ungegeukia kamera zetu za KBTV ili watu wajaribu kukuona kidogo. Ni changamoto gani ulikutana nazo kwenye sherehe hii?
Hakika kulikuwa changamoto nyingi ambazo nilikutana nazo. Mfano, walinichukulia mimi kama kiongozi moja ya viongozi hawa, ijapo nilikuwa nimealikwa tu. Kuna baadhi ya watu walikuja kuniuliza maswali ambao kiongozi alitaka kuulizwa, alitakiwa kuulizwa yeye kama yeye, kulingana na ubora nilivyogusa sherehe hii na nilivyoivaa kama ya kwangu. Hiyo ilikuwa changamoto kwangu na nikashindwa kuwajibu, kuelekeza moja kwa moja kwa kiongozi. Ndiyo.
Ndio, ni kipi kilifanyika humu ndani ambacho ulikifurahia zaidi sana na inaweza kuwa ni kitu ambacho unaweza ukawashauria wengine ambao wanatuona kwa muda huu?
Hakika furaha yangu ya kwanza kabisa ni kutambua uwepo wangu kama MC bora ambaye aliweka.
Unaweza ukawashauri wenzetu ambao wana magroup mengine lakini hawajawahi kufanya kitu kama hichi cha kugawia ndugu zetu vitu na labda mama zetu na bibi zetu kitu kama hichi, unalipi la kuwashauri?
Na mimi kama kiongozi wa grupu hili la Amani hapa kambini, naweza nikashauri magrupu mengine yote kuiga mfano kwetu, na kama hayo magrupu pia yana wadhamini ama masponsors upande wa pili, kama jinsi tulivyo na masponsors pia sisi akina Rashidi na wengineo wengi, basi pia wahige haya mambo, sababu hapa kambini magrupu ni mengi yanayotaka kufanya hili swala, lakini wanashindwa kwa ugumu labda wa kiongozi wao, ama mambo wanayofanya kwenye grupu sio muhimu, basi wanakalia tu kusema sema tunayo tunayo, lakini wanashindwa kutimiza. Hivyo ni washauri kuiga mfano huu na waweze kufanya jambo ambalo labda ni muhimu kwao na litakalofurahisha jamii kama sisi Amani tulivyoweza kufanya.
Ndio. Labda kabla sijamaliza, ndugu yangu, mambo vipi?
Salama salama.
Unaitwa nani? Ni mara yako ya kwanza kwenye kamera za KBTV.
Kwa majina naitwa Shabani Mwilo, mkaaji wa BD 1/14.
Ndio. Lini tena tutegemee kitu kama hichi kutoka kwenye group lenu? Na samani kidogo, labda ungeangalia kwenye kamera zetu, labda watu wakakuona vizuri. Pia ni lini tutegemee kitu kama hichi tena?
Ni mipango tu, ni mipango, tutakaa chini suni tu tutaleta kitu kingine kipya kabisa.
Tunakitegemea lini? Labda kuna mtu anaweza akasema ngoja na mimi labda nipate muda wa kujiunga na wale watu. Anaweza kajiunga kwa njia gani? Labda kupitia nyie viongozi, ama anaweza katuma tu namba moja kwa moja?
Anaweza kujiunga kupitia sisi viongozi na maadmini.
Na labda yupi ni admin wenu? Kuna labda mwanafunzi wa Amani anatuona hapa lakini hajamjua admin na kitu kama hicho. Yupi ni admin wenu na yupi anaweza akafikishiwa namba na akaifikisha kwenye group lenu?
Yaani sisi wote watano unapotuona hivi, wote ni maadmin. Unaweza ukamuona da bita pale ukamsendia namba akakuunga. Kama ulisomaga kwenye epe Amani tu, una haki ya kuungwa kwenye kundi.
Unasoma mwaka gani? Ni kusoma kokote kule ama ni kuna miaka fulani mmebagua?
Kuna miaka fulani ambayo tumeipangilia kwanza 2013 hadi 2020. Ndio mipango.
Kama mimi nimesoma 2012 nisije kwanza?
Yaani hapo mpaka uongee na viongozi kabisa. Tuangalie tutakufanyeje ili upate kuja kuwa mmoja wetu.
Vizuri sana. Niseme asante sana kwa nyie ambao mmejaribu kunipa muda. Niseme shukran sana. Na mimi mlikuwa nami Isaac Stumailari wa KBTV. Labda kuna neno lolote lile la kumalizia labda kutoka kwenu tukamalizia nalo.
Safi sana. Mimi kama kiongozi tena nimesema wa grupu hili la Amani, nishukuru sana kwa MC wetu wa Ulaya, nimpe mkono tu. Nishukuru pia kamati ya maandalizi ambayo tuko nayo hapa. Nishukuru ndugu zangu akina Rashidi, akina Robert, akina Selemani, akina Da Eliza Bork, Gerard, Robert, Jenny pamoja na Eliza na pia na Furaha na wengineo wengi. Niwashukuru tu sana na niwapongeze pia nyinyi kama KBTV kuona tunafanya swali muhimu na mkaja kwetu kwa ajili ya mahojiano haya. Shukran.
Ndio, shukrani sana, na ulikuwa nami Isaac Stumailari, nyuma ya kamera yuko Boaz. Asanteni sana.
Asante.
Hii ni KBTV Online. Baklasi. Yetu so